Moja ya story ambayo inazungumzwa sana mtandaoni sasa hivi ni kumuhusu Haji Manara na mke wake wa pili Rushaynah. Of course mengi sana yameendelea, yamezungumzwa, lakini pia tunaona kila mmoja akiwa amemunfollow mwenzake, na kwa jinsi inavyoonekana ni kwamba hali sio shwari. Sasa kwa upande wa mke mkubwa mambo ni mazuri kati yake yeye na mumewe, kwa sababu kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara ameposti video ya mke wake wa kwanza, huyu mke wake mkubwa, alafu ameandika caption ndefu kweli kweli, ambapo Haji Manara amezungumza vitu vingi sana. Sasa naomba nikusomee kile ambacho Manara amekiandika hapa. Ameanza na kusema happy relationship anniversary to us, alafu akaendelea na kusema mkeka kwa Mairubi, ameweka kimoji cha kopa, alafu chini sasa akasema 7 years now toka tulipokutana kwa mara ya kwanza Dubai, siku ya tarehe kama ya leo, tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2016. Nilikuwa likizo ya mwisho wa mwaka. Ni muda sasa, nikawa kila siku nataka kukuoa, lakini sijui nini kilinichelewesha. Akaweka na alama ya kuuliza, alafu akaendelea na kusema tena, hatimaye Mungu akapanga nikakuoa. Umekuwa mke bora na mke mashuhuri katika moyo wangu na kipenzi cha watoto, ndugu na wazazi pamoja na familia nzima, ukishabikiwa hadi na rafiki zangu wote. Una exposure kubwa na unaijua dunia. Pasipoti yako imenawiri mihuri. Huna ushamba lakini hujidai. Una utu na utulivu, una adabu na heshima, una upendo na usikivu. Sikumbuki kama ulishawahi kutoa sauti kwangu ya ukali, na hata nikikosea kitu unajua lugha ya kuongea na mumeo. Kubwa kwako neno sore halina tabu. Sijui wapi niliteleza buga mimi, lakini ndiyo kilimwengu hivyo. Mke mke, mashallah. Hata nilipokuolea mke mwingine ukasema lau kama unafanya kidini na kuombea mume wangu, ukampokea mwenzio kilila. Hata Katari kulipotokea changamoto kidogo ukanifata kuniambia samehe mume wangu, sisi wanawake, na ukahakikisha furaha inarudi kwetu sote. Nitapata wapi Bugatti mke wa aina hiyo? Nafikiria zawadi ya kukupa kwa leo katika siku yetu sioni itayokutosha, na uwezo wa kukununulia ndege sina. Maybe mkufu wa madini pendwa ya goldi wa kito cha Tanzanite iliyorutubishwa na almasi, walau itakufariji sweetheart. Wewe ni pozo la maradhi yangu, hujawahi kugombana hata siku moja na mtu, na tabasamu lako ni la kudumu. Unawaheshimu hadi madereva na wafanyakazi wa nyumbani kwetu, walinzi na majirani wote wanakufurahia. Huna kiburi na majivuno, mke wangu. Hata mtu akikukwaza mtandaoni hujibu my love. Una moyo wa wanawake wa kizamani, umelelewa ukaleleka, mashallah. Watu wa mitandaoni wote wanakufurahia. Una nyota darling. Na kuomba nisamehe tena. Binadamu kukosea ni maumbile yetu, mke wangu. Na kuombea pia kwa Mungu ujifungue salama na tufurahie life. I promise darling, utaenjoy na utafurahia ndoa yetu. 7 years si haba. Mwisho hapa Haji Manara akamaliza kwa msisitizo na kusema my posh Ruby, unakuwa mwanamke wa kwanza katika maisha yangu kukuomba radhi hadharani. Hope utaridhia habiti. Sorry and love you forever. Mwisho kabisa hapa akamtagi mke wake alafu na kuandika wife material. So huu ndio ujumbe ambao Haji Manara ameuandika kwenda kwa mke wake. Jumbe ndefu kwelikweli. Na katika ujumbe huu utaona kuna sehemu ambazo Manara hapa ameweka msisitizo kabisa. Kwa mfano kuna hii sehemu ameandika sijui wapi niliteleza buga mimi. Nafikiri hapa anamaanisha kwamba kwa nini pengine aliamua kuoa mke wa pili, kwa sababu mkewe wa kwanza alikuwa na kila kitu. Ni mke ambaye mtulivu, anamsikiliza. Kwa hiyo hapa anajilaumu wapi Bugatti aliteleza. Lakini pia kwenye ujumbe huu kuna sehemu Haji Manara anamuita mke wake wa pili Kilila. Hapo ukiangalia vizuri anasema ukampokea mwenzio Kilila. Kwa hiyo mke wa pili huyu ambaye inasemekana hawako sawa amembatiza hapa jina na kumuita Kilila. Sijui nini maana ya Kilila ambacho anamaanisha Haji Manara, lakini ukiangalia ujumbe huu mrefu kabisa hapa amemsifia mke wake, lakini pia na kumuomba msamaha. Na anasema kwamba huyu ndo anakuwa mwanamke wa kwanza kuombwa msamaha hadharani, kwa sababu hajawahi kufanya hivyo hata siku moja, kutoka hadharani na kuomba msamaha mwanamke. Kwa hiyo huyu ndo anakuwa mke wake wa kwanza. Sasa kwa nini pengine Haji anaomba msamaha? Labda kwa kuoa mke wa pili, kuingiza kashikashi za hapa na pale. Kwa mwisho wa siku anajuta na kuomba radhi kwa mkewe kwa yale ambayo amemfanyia. Sasa nimeona watu wengi sana hapo wamekuja kuachia maoni yao kwa hiki ambacho Haji Manara amekiandika, na miongoni mwa watu ambao wamekuja kujibu ujumbe huu ni mkewe mwenyewe Ruby huyu bwana Rubina amekuja hapa na kuandika subhanallah wa ni'mal wakil, na hii ina maana kwamba Mwenyezi Mungu anajitosheleza na ni mkamilifu wa mambo yote, kwa hiki ambacho ameanza nacho hapa. Akaendelea na kusema, hakika sitaacha kukuombea dua leo, kesho na siku zote, mume wangu nakupenda sana na unajua kama nakupenda tena sana. Yote kwa yote tumshukuru Allah kwa kila jambo. Alhamdulillah, furaha idumu milele na milele, tuje kuzikana habi insha Allah. Huko Zanzibar naomba uwe na amani na furaha zaidi na kuamini hani. Nipo kwa ajili yako baba watoto wangu Haji Sunday Manara nyie. Allah Karim. Kwa hiyo akamaliza na kuandika hivyo mke wake huyu Rubina. Hiki ndiko ambacho amekiandika mke huyu. Lakini pia nimeona comment ya Aunty Ezekiel ameandika my we wangu mimi. Nimeona pia Wolper hapa ameweka tu emoji ya kopa, Zamaradi Mketema vile vile ameweka pia emoji ya kopa, na watu kibao wamekuja hapa comment kwa hiki ambacho Manara amekiandika kutoka hadharani kabisa na kumuomba msamaha mkewe na kuandika ujumbe mrefu kabisa. Kiukweli watu wengi sana hapa wamempongeza Manara kwa hiki ambacho amekiandika. Mwijaku pia nimeona hapa amekuja kumpongeza Manara. Watu kibao hapa wamekuja kumwambia safi kwa hiki ambacho amekifanya. Unaona, kwa hiyo hiki ambacho amekifanya Manara kimegusa watu wengi. Faiza Ali vile vile amecomment hapa, The Mboni Show, Mboni Masimba pia amekuja kucomment kwa hiki ambacho Haji Manara amekiandika hapa. Ujumbe mrefu kabisa, na amesisitiza kwamba huyu bwana ndo anakuwa mwanamke wa kwanza kumuomba msamaha hadharani. Amesisitiza kabisa hapa, na mkewe kwake yeye amempa baraka zote, anamwambia wewe enjoy huko Zanzibar ulipo, usiwe na wasiwasi na kupenda sana. Kwa hiyo haya yanakuja baada ya mengi kuzungumzwa kwamba Haji Manara na mke wake mdogo mambo sio shwari, kila mmoja akimunfollow mwenzake, na ukiangalia kabisa ni wazi kwamba amani haipo. Kwa hiyo Manara anakuja kuomba radhi kwa mke mkubwa na kumwambia amsamehe kwa aliyofanya, na kama vile anajuta kuteleza kwa vyote ambavyo alivifanya. Labda nikuachie wewe uniambie kwa hiki ambacho Manara amekiandika kwa urefu kabisa hapa kwenda kwa mke wake, una mtazamo gani kumuomba msamaha hapa? Maoni yako ni yapi? Tuambie unalizungumziaje hili. Lakini kubwa kabisa, endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah. Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah.